Uchunguzi wa jinsi mamilioni ya pesa yalivyofyonzwa kutoka kikapu cha chuo kikuu cha Maasai Mara unazidi kushika kasi, huku mkurugenzi mkuu wa upelelezi wa jinai George Kinoti akielezea runinga ya Citizen kwamba afisi yake imevalia njuga sawasawa swala hilo. Kulingana na Kinoti, stakabadhi zilifikishwa na maafisa wake wamezoa maswali mengi kuhusiana na matumizi ya fedha katika chuo hicho, huku naibu chansela Mary Walingo akitakiwa kufika mbele ya DCI kujibu maswali.
Solidarity forever for the union.
Muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu sasa ukimtaka Walingo ang'atuke afisini, kwani kuendelea kushikilia afisi hiyo kutahujumu uchunguzi.
We expect nothing else but first, Professor Mary Walingo out. She has to step out. She's a public officer, and pursuant to the provisions of the Article 6 of the Constitution of Kenya, as a public officer and matters to do with integrity, she has lost it.
Serikali iweze kumtoa mama huyo mapema, akae kando, ili kwamba uwezo katika chuo kikuu cha Maasai Mara uweze kujulikana wazi, na watu ambao wanahusika katika swala nzima la kuendesha chuo hicho visivyo, ni lazima wadhibitiwe watu hawa.
Mwavuli wa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini nao ukitoa makataa ya wiki moja kwa naibu chansela huyo ajiuzulu, la sivyo maandamano ya wanafunzi yataandaliwa katika kaunti ya Narok.
The ongoing activities and investigations at the institution has caused panic, fear, disappointments, especially to the students learning there.
The Maasai Mara University Council stepping out because this is the employer. Mary Walingo is an employee of that council. Where was the employer when all these things were happening for all these years?
Ufichuzi uliopeperushwa na runinga ya Citizen ikiwaweka baadhi ya wafanyikazi wa chuo hicho kwenye kitovu cha madai ya wizi wa pesa za umma. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.